Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 23. Somo lisemalo ukaribisho katika makao ya mbinguni. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Isaya 26 mstari wa 2. Maisha duniani ni mwanzo wa maisha ya mbinguni. Tu watoto wa mfalme wa mbinguni, wana wa familia ya kifalme, warithi wa Mungu na warithi pamoja na Kristo. Makao ambayo Bwana Yesu ameenda kuiandaa ni kwa ajili tu ya wale walio wa kweli, walio safi, wale wampendao na kutii maneno yake. Ikiwa tunataka kufurahia furaha kamili ya milele, lazima tukuze dini nyumbani. Amani, mapatano, upendo na furaha vinapaswa kushikiliwa kwa ustahimilivu kila siku, mpaka mambo haya mazuri yakae katika mioyo ya wale wanaounda familia. Kile ambacho kitaifanya tabia kuwa ya kupendeza nyumbani ndiyo kile ambacho kitaifanya kuwa ya kupendeza katika makao ya mbinguni. Ikiwa tutadhihirisha tabia ya Yesu hapa, tukizitunza amri zote za Mungu, tutashangiliwa na kubarikiwa kwa kuona nyumba ya kupendeza katika makao ambayo Yesu amekwenda kuandaa. Hebu yale yote yaliyo mazuri katika makao yetu ya duniani yatukumbushe juu ya mto angavu na mashamba ya kijani kibichi, miti inayoyumbayumba na chemchemi zilizo hai, jiji lenye kung'aa na waimbaji waliovaa mavazi meupe wa makao yetu ya mbinguni. Ulimwengu ule wa uzuri ambao hakuna msanii awezaye kuuchora, wala lugha ya mwanadamu inayoweza kuelezea. Hapa upendo na huruma ambazo Mungu amezipanda nafsini zitapata matumizi ya kweli na matamu zaidi. Ushirika safi na viumbe watakatifu. Maisha ya kijamii yenye uwiano pamoja na malaika waliobarikiwa na pamoja na waaminifu wa zama zote. Ushirika mtakatifu unaounganisha pamoja familia nzima mbinguni na duniani. Yote ni miongoni mwa uzoefu wa nchi mpya. Kwa furaha isiyoelezeka, tutaingia katika furaha na hekima ya viumbe wasioanguka. Ni fursa ya wazazi kwenda na watoto wao pamoja nao katika malango ya mji wa Mungu, wakisema, nimejaribu kuwafundisha watoto wangu kumpenda Bwana, kuyafanya mapenzi yake na kumtukuza. Kwa wao mlango utafunguliwa wazi na wazazi na watoto wataingia ndani. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo ukaribisho katika makao ya mbinguni. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia.
Asante kwa ukaribisho ambao unatupatia katika makao ya mbinguni. Tunaomba tuweze kuwa katika makao hayo. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi